Hiyo grand entry yake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga pamoja na muungano wake mzima katika uwanja wa Mazembe Grounds ndani ya Nakuru County, ngome yake Rais William Samoei Ruto, siku ya leo ya Alhamis tarehe 16, zikiwa zimesalia tu siku nne peke yake aweze kutoa habari za kutatanisha hapa nchini siku ya Jumatatu. Kinara huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kuandamana na viongozi kama vile Bi Martha Karua, the Iron Lady, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, katibu wa chama cha Jubilee ambaye ameweza kuamua anatembea na masufuria pamoja na masahani hapa nchini, George Wajackoyah, mtetezi wa wafungwa hapa nchini, pamoja naye Eugene Wamalwa. Tuko naye Junet Mohamed pamoja na Wycliffe Oparanya ambao wameweza kuhakikisha kwamba hawawezi wakaachwa nyuma. Odinga amekuwa akiwaomba wafuasi wake kuweza kujitokeza kwa wingi siku ambayo atakuwa anaachia taarifa yake muhimu siku ya Jumatatu, na hivyo basi kuweza kuwasihi wenyeji wa hapa wasije wakaogopa, kwani maandamano yake yatakuwa ya amani. Hata hivyo, kinara wa muungano wa Kenya Kwanza Rais William Samoei Ruto amekuwa akisema kwamba Odinga anafaa kufanya kikao naye waziri wa usalama wa ndani ili kuweza kuchora mikakati ambayo wataweza kuweka chini ili kipindi ambapo atakuja kuandamana hakuna Mkenya atakayepoteza maisha.